Chole Mjini may be the most beautiful, serene, relaxing place you will ever see. But there's so much more to this lodge than meets the eye. When we started, only one child had ever finished primary school, and there was no health care, and only one person had formal employment.
Chole Learning Center wanafundisha sana English language na computer literacy. Mama N ni meneja wa hapa wa Chole Mjini Hotel, akaniita, akaangalia ubora wangu, mvuto wangu na akaamua kunifunza kazi za hoteli.
Back then we pledged ourselves to eradicate malnutrition and anemia in the kids and to educate two generations so that they will shape the future of their community.
Kulikuwa na watu wanawezeshwa kwenda shule moja kwa moja, ambapo wao kati ya watu waliowezeshwa mmoja wao nikiwemo mimi. Kwa hiyo nilipomaliza darasa la 7 nikaenda kusoma, nimesoma, nimemaliza, na mpaka hatua nilipofika sasa kumaliza nikasema nirudi kwetu Mafia, angalau nikatoe shukrani kwa pale nilipofikia, kwa kile nilichokipata.
Thanks to the generous support of our guests and friends over the years and through the scholarship scheme of our charity, we now have 17 university graduates. Hundreds of kids have completed secondary school. We have built a kindergarten and a primary school and a small hospital. But our pledge to the children is only halfway completed. We started the research and conservation of whale sharks in Mafia. We support reef conservation. We grow mangroves. We have shored up and restored historic ruins.
Kwa sababu haya magofu wakati wanakuja wao yalikuwa yashaharibika sana. Sasa walipotoa wazo lile kwamba sisi tukarabati magofu na vile vile tuyatumie kwa shughuli za kiutalii, sisi tukasema okay, tukakubalia kama kijiji.
More than 100 out of 300 adults in our community are normally employed or otherwise make a living from tourism. Now, COVID-19 endangers all of that. 80% of the people who are living off tourism in Mafia have lost their livelihoods.
Zamani tulikuwa na wageni na kazi yangu ilikuwa boatman. Napeleka wageni baharini narudi. Sasa mpaka sasa hivi wageni hamna na kipato kimepungua.
There is no income from tourism to support the patrols in the marine park. All of our lodge reservations have been postponed until next year. This year there will be no income. There's no bailout plan. There aren't even any affordable loans. But we are still full of hope, and we have ambitious plans to protect our reefs and feed our Chole children if necessary. We just have to find a way to make it through this year, with your support.